Wangapi wana moyo hapa?
How many have a heart here?
Kuna watu wanaweza kuwa hawana moyo.
There are people might not have a heart.
Nani ana moyo hapa?
Who has a heart here?
Una moyo kabisa.
You have a heart.
Basi una sifa ya kupona katika jina la Yesu Kristo.
Now you have a grace to be
Amen.
Amen.
healed.
Yesu amekupa neema.
Jesus has given you grace.
Amen.
Ukiwa na moyo, sema moyoni mwako.
If you have a heart, say in your heart.
Amina.
Hata kilichokufanya uje hapa,
Even what made you come here, you heard.
umesikia, na kilichokufanya uje hapa ulisema moyoni mwako,
And what made you come here, you said in your heart
Yes.
nimesikia,
that I heard it.
Amen.
acha na mimi niende.
Let me go
Amen.
Ila sentence yako wengine haijakamilika.
too. But your sentence, others, is not complete.
Ndio nataka niikamilishe kabla sijaanza kuachilia upako hapa.
I want to complete it
Amen.
Amen.
before I release anointing here,
Nikusaidie kukamilisha sentence.
Amen.
so that I may help you to complete your sentence.
Sema amen.
Say
Amen.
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 Kilichokutoa nyumbani kwako, moyoni mwako umesema nimesikia Tanganyika Packers, acha niache kusikia tu, nataka nifike na mimi nikasikie, na mimi nikaone,
What brought you out of your house? In your heart you say, I heard about Tanganyika Packers. Let me stop here. I want to go and reach there and hear and be seen
Amen.
na mimi nikapokee.
Amen.
and for me to receive it.
Ila sentence yako
But your sentence
haijakamilika.
is not complete.
Wengine kwa sentence yenu imekamilika tayari,
Most your sentences are already complete,
Amen.
lakini kuna watu sentence yako haijakamilika,
but there are people, their sentence is not complete.
imeishia mahali na haijawekwa kituo.
It is hanging somewhere and it does not have a full stop.
Wengine imeishia na kiulizo
Others, it left with a question mark that oh, me too to go
kwamba na mimi niende, na mimi niende nikajaribishe, na mimi niende nitapona kweli, na mimi niende hivi naweza nikapata kazi kweli?
and test. And I want to go. Will I be healed really? And may I be employed really?
Kazi yangu imekuwa ngumu kuipata, ngoja nikajaribu kwa Mwamposa, na mimi niende.
Employment has been hard for me to get. Let me go and try to Mwamposa. I too, I want to go.
Kama huyu ameshuhudia, labda na mimi.
If this one have testified, maybe the word maybe,
Neno labda mbele yake linaonyesha kuna kiulizo,
in front it shows a question mark.
Oh yes.
hakuna kituo.
There is not a full stop.
Nataka leo sentence yako hiyo na kituo,
I want your sentence to have a
Amen.
na kwa sababu ina kituo utapona,
full stop. And because you have a full stop, you'll be healed.
Amen.
utapokea unachotaka.
You receive what you want.
Amen.
Ambia jirani yako weka kituo,
Tell your neighbor, put a
Weka kituo.
ondoa kiulizo, weka kituo.
full stop. Move a question mark, put a full stop.
Ondoa kiulizo, weka kituo.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Receive in the name of Jesus Christ.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus Christ.
Amen.
Woo.
Sema ayaya.
Say, aye, aye, aye.
Yeah.
Mwingine ametoka nyumbani, huyu ameshuhudia, amepona, na mimi naenda kupona,
Others, they came out of home. This one you have testified. She is healed. I too am going to be healed.
na mimi leo nitapona.
I too am going to be
Amen.
Amen.
healed.
Hello.
Amen.
Hello.
Hello.
Amen.
Hello.
Huyu mama akasema,
Yes.
This woman said, she heard
akasikia habari za Yesu,
Yes.
about Jesus and she
alafu akasema,
Yes.
said,
na mimi
Yes.
I too, if I
nikigusa tu
Yes.
only touch
neno tu
Yes.
the word only,
ni alama
Yes.
it's a sign of a full stop of faith.
ya kituo cha imani.
Amen.
Leo utapona tu,
Amen.
Today you'll be healed.
leo utafanikiwa tu,
Today you'll prosper.
Amen.
leo familia yako itapona tu.
Today your family will be healed.
Amen.
Hello.
Amen.
Hello.
Mtu akuuliza utapata kazi, mwambie leo nitapata kazi tu.
Somebody ask you, will you be hired?
Amen.
Amen.
Tell them that today I will only I will be hired.
Mama akasema nikigusa tu.
And the woman said, if I only touch,
Yes.
Alifaulu kukamilisha sentence.
Yes.
she passed to complete her sentence.
Watu wengi sentence zao hazijakamilika.
Most people, their sentences, they are not complete.
Ndio maana hapa nikiuliza watu kila nani naamini, wote wanasema naamini nitapona.
That's why when I ask everybody, say, I believe, but the sentence of your heart,
Lakini sentence ya moyoni, sema amen.
Amen.
say,
Right now